Maana na yeye alikuwa waziri wa mambo ya nje. Karibu.
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hiyo. Kwanza nianze kwa kumshukuru waziri kwa mwaliko ambao alinipatia, lakini kwa heshima, mgeni wa heshima Comrade Kinana na wazungumzaji Balozi Mpungwe, mmeyamaliza yote. Mimi nataka nitoe ushuhuda, alafu nitoe jambo moja muhimu ambalo nadhani ni mchango mzuri. Ushuhuda kwa rafiki yangu Balozi Mpungwe. Mwaka 1989 tulipokuwa Addis Ababa, Balozi Mpungwe alijiwa na marafiki zake wawili usiku baada ya kukosa vyumba vya kulala. Kwa hiyo ilikuja kwenye hoteli tuliyokuja, tumekaa pale, Balozi Mpungwe akanijia akaniambia, bwana, nina marafiki zangu hawa wawili nilikaa nao Zambia, wamekosa sehemu ya kulala, na kuomba kwa sababu una double bed, una vitanda viwili, mmoja alale kwako alafu mmoja alale kwangu. Nikamwambia sawa, nikakubali. Yule ambaye nimempisha kitanda changu amelala kwenye kitanda changu asubuhi, namuuliza, hivi wewe unaitwa nani? Akaniambia mimi naitwa Thabo Mbeki. Sikujua kwamba na nazungumza Kiswahili. Nikarudi kwa Balozi Mpungwe nikamuuliza, wewe ulilala na nani? Akasema mimi nililala na rafiki yangu anaitwa Hage Geingob ambaye ni rais wa sasa wa Namibia. Na wote asubuhi tulipokuwa kwenye chai walikuwa wanaongea Kiswahili cha kuvunjika vunjika, lakini anawanyoosha Balozi Mpungwe. Kwa hiyo nilitaka tu nishuhudie kwamba Balozi Mpungwe tulikuwa kwenye kamati ya Namibia ya uhuru wa Namibia, na tulikwenda Addis Ababa, mimi nikitoka ofisi ya rais kwa nafasi ile, ndio akawapokea hao wageni ambao baadaye wamekuwa watu mashuhuri Afrika Kusini na ni marafiki wakubwa sana wa ndugu yetu, na kwa kweli aliwasaidia sana, na mimi ni shahidi na ni shuhuda kwamba Balozi Mpungwe alifanya kazi mzuri na alikuwa anafundisha na Kiswahili kwa wale wapiganiaji. Hongera sana. Nimeandika kwenye kitabu changu, ndio maana nakumbuka moja kwa moja hiki. Nitakupa zawadi. Lakini kubwa ambalo ningependa niliseme hapa, baada ya kuyasikia yote haya, sisi Watanzania ni lazima tukichukue Kiswahili kama tunu muhimu ya taifa letu kwanza. Lakini pili, ni lazima tujue kwamba sisi katika harakati hizi za kupanda Kiswahili barani Afrika, uongozi lazima utoke Tanzania, kwa sababu hapa kama alivyosema Comrade Kinana ndipo kilipozaliwa Kiswahili. Lakini sisi pia ni mashahidi ambao makabila yetu zaidi ya 122 yaliunganishwa na baba wa taifa kwa kuzungumza Kiswahili, na sisi ni mashahidi kwamba tunaweza kuunganisha makabila 2000 ya Afrika na lugha 2000 za Afrika kwa kuwafundisha Kiswahili kikawa ni lugha ya bara la Afrika. Inawezekana kwa sababu sisi ni mashahidi wa swala hilo. Lakini la mwisho ningependa kabisa kuiomba wizara ya ndugu yangu Mchengerwa, unafanya kazi nzuri kama Comrade alivyosema. Lazima tuwashirikishe watu wa UNESCO, shirika la elimu na sayansi. Wana fedha na sisi ni wajumbe wa Umoja wa Mataifa. Wana fedha, wasaidie kujenga chuo kikuu cha walimu nchini Tanzania, walimu wa Kiswahili, ili wanafunzi wanapofika hapa jioni waende Kariakoo, Ilala, Temeke wakakutana na Kiswahili chenyewe. Alafu wanarudi tena darasani miezi 6 wanatoka, na tutakuwa tunawafunza hivyo. UNESCO wanazo fedha, tusibebe mzigo huu sisi peke yetu. Tuwashirikishe TANESCO, UNESCO, sorry, tushirikishe UNESCO waweze kutoa fedha pamoja na bajeti tulio nayo, Kutengeneza makamusi mbalimbali, kutengeneza programs mbalimbali, kutengeneza vyuo, kujenga vyuo, washiriki kufanya hivyo, kwa sababu tuna kazi ya kukipanda Kiswahili barani Afrika, kwa sababu kilizaliwa hapa na sisi ni mashahidi wake. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante, makofi kwa mwana diplomasia mkongwe Mheshimiwa Bernard Membe. Haya, nani mwingine? Haya hapo.